أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكن ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى leo tuanza kutoa tafsir Surat Taha. Allah subhanahu wa ta'ala asema fi kitabu al-aziz: Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was-samawati al-'ula الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى. صدق الله العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala sema Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Subhanallah. Awalan Taha wanavyosema baadhi ulama wakasema hili hurufu muqatta'a katika hii Qur'an haijui maana yake na dalala zake illa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine wasema inna Taha almaqsud hapa ni jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Fa ina yote hikma kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kujua mwenyewe kwenye anaojua Allah subhanahu wa ta'ala faqat. Fa Allah sema ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Kabla chochote ya akhawati tukaisoma hii aya ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Litashqa yani shaqa, ham, gham, yani kila mazito ya kwenye dunia. Subhanallah. Na Mwenyezi Mungu asema nini? Hatujateremshia Qur'ani mpate patabu, hatujateremshia Qur'ani mpate mazito. Lianna Qur'ani yalainisha kila mazito kwenye kifua cha binadamu. Na hii imeteremka kwa ajili ya mtume na umma wake. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata tabu kujahid nafsi yake, kuna na kuhukwa na ham na gham kutokana ile kuipeleka risala ya Allah subhanahu wa ta'ala, risalati al-Islam, na mushrikin waikataa, waipinga na nini. Fa Mwenyezi Mungu akamjalia hii Qur'ani al-Karim apate kuisad. Famwambia sijakuteremshia mimi Qur'ani upate tabu, nimekuteremshia Qur'ani upate raha katika hii kauni yote. Subhanallah. Naam, lianna aslan dhikra Allah subhanahu wa ta'ala jannat ad-dunya. Dhikru Allah subhanahu wa ta'ala jannat ad-dunya. Na washi dhikru Allah subhanahu wa ta'ala? Al-Qur'an al-Karim. Qur'an al-Karim huwa dhikru Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ndio jannat ad-dunya. Na majalis as-salihat na majalis adh-dhikr wakwambia rawdha min riyad al-janna. Fa idhan amwambia mtume wake na waja wake inno hii Qur'ani sijawateremshia mpate tabu, mwenye kuitmasak na mwenye kuisoma inavyotakikana na kuifatiza na alamal bih na yote. Fa idhan abadan, hata akawa na mashakil vipi, hata agauke yule yule mtu mnamuona, lakini mashakili yake, lakini kifua chake cha isa saada yake umma yote. Lianno nini? Lianno kimejaa dhikrullah subhanahu wa ta'ala. Fa subhanallah, Mwenyezi Mungu asema illa tadhkiratan liman yakhsha, yani hii tadhkira idha alikuwa nani? Alikuwa amuogopa, anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na aogopa iqabi Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenye kutaathar katika indhari ya Mwenyezi Mungu aliyoleta, alikuwa alomleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajalia akatuonyesha bashiran wa nadhira. Nzen Kampa Mtume sala salam hii Qur'an yake yeye na yetu sisi tupate kujua maana ya dunia na maana ya akhira, kuna nini fi dunia na kuna nini fi akhira, na kitu gani kinaotungojea huko al-akhira. Faidhan illa ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Subhanallah, yakhsha hapa sio wakusudia watu اللي huwa khushu', la, kilmati yakhsha اللي huwa kuogopa, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, hapa Rabbil Alamin hajasema illa tadhkira liman yakhaf, la, yakhsha yani kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuogopa ni yani ukamsikia tu iqab Allah subhanahu wa ta'ala, wagoka mtu moyo wako katika hala nini ya subhanallah, yani uogopa wake sio kama ukasema mimi sasa hivi naogopa kitu fulani, kitu gani fulani, mtu akakuijia kwa nyuma akakushtua kawaida, ni la, yani kitu kikubwa akhawati. Yani fikiria inno Allah subhanahu wa ta'ala kudhukuria ndo nini nar, ndo nini aljanna, ndo nini iqabi Allah subhanahu wa ta'ala, ndo nini mambo mazuri kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan yani almafrudh tukaisikia hii kilma yakhsha inno sahih, tumwogope nani? Allah subhanahu wa ta'ala, lianno alinsan la yakhsha albashar. Almafrudh alinsan asimwogope albashar, binadam atamwogopa, atasema akha aogopa binadam kwa kitu kingine, lakini jina la yakhsha asiambatanishe na binadam, inma alkhashya lillah subhanahu wa ta'ala faqat bas. So wamwogopa binadam kuliko Mwenyezi Mungu, wa inma wamwogope Mwenyezi Mungu kuliko binadam, lianna Mwenyezi Mungu ndio ana iqab yake. Subhanallah, iqab wama ba'dahu iqab, ikiwa mtu hatafatiza awamir Allah, awamir za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan makhafat Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa Rabbi subhanahu wa ta'ala, na kadhalika kwenye istidad. Fa idhan wewe katika hali unaposoma Qur'ani na nini, ina mazuri, ina nasaih, ina ibra, ina idha, ina kila kitu kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Unapokuja kwenye nar wasta'idh billah, unapokuja kwenye janna wamwomba Rabbil alamin aljanna, unapokuja katika mambo kama haya اللي huwa القرآن nasema ya Rabbi ij'alna min ahli alquran wa hakadha. Na wewe uenda huku unaposoma Qur'an, nasal Allah yaj'alna jami'an min ahli alquran wa khassatihi. Subhanallah. Thumma Rabbil alamin asema nini? Arrahmanu ala al'arshi istawa. Ya akhawati alazizat, arrahman la astaghfirullah wa atubu ilaik, aya 4, tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula. Tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala alifomletea risala Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa takriban bitadarruj, khatwa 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 khatwa, muda takriban 23 sana mpaka imekamilika yote. Subhanallah, hajamteremshia mara moja. Fa idhan binadamu subhanallah, unapotaka kuijua kuifahamu Qur'ani au mathalan kuihifadhi Qur'ani au mathalan kusoma Qur'ani kwa njia ile ile kusoma kwa nini atwaje, kama wanavyosema bitajwid bitaanni, upate kuijua maana al-Qur'an, yote hayo yataka nini? Step by step. Usichukue Qur'an biquwa kwa siku mbili tatu wachoka waiacha. Lianna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoteremsha Qur'an hajateremshiwa mara wahida, kidogo kidogo, khatwa khatwa, ile apate kuistawib zaidi na apate kuishika masahaba yake zaidi na kuifahamu zaidi, ipate kuingia moyoni zaidi. Falidhalik bin adam pia sisi tunataka nini? Tadarruj, kidogo kidogo, ahsan kuliko kuchukua kwa nguvu, kama ninavyokuambia qalilun munqati' khairun min kathirin, sorry, aywa, qalilun munqati' khairun min kathir, qalilun daim khairun min kathirin munqati'. Yani ile qalil kidogo kidogo kila siku khairun kuliko kachukua kwa wingi, thumma baada dhalika ukaikata moja kwa moja kwa kuhifadhizi tena au hauisomi tena wahakadha. Subhanallah. Falidhalik akhawati, Allah subhanahu wa ta'ala tanzila mimma khalaqa al-ardha was-samawati al-ula, ye mwenyewe kamteremshia Rabbi na Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'an tadarrujan, kidogo kidogo, mpaka ye kama alivyojalia al-ardh pia wa man fiha, na khalaqa as-samawati al-ula, na yote ilikuwa nayo pamoja na vitu vilikuwa viko kwenye al-ardh. Rabbil alamin ham kadhalik hajaumba ardh wa samawat kwa lahadhat, mfahamu.
Faidha nakwambia anna Allah subhanahu wa ta'ala kitadaraj kaiteremsha hii Quran fi 23 aman nzin wama fiha wa khalaqa as-samawati al-ala wa man fiha. Fa idha kana al-Quran wakwambia min hadha al-ilah, fakaifa Mwenyezi Mungu akujalie inno subhanallah inno upate tabu upate shaqa katika dunia? Abadan abadan. Allah subhanahu wa ta'ala aliomba hizi ardhi wassamawati al-ula, alomteremshia Allah Rasul sallam hichi kitabu, mustahil inno kakiteremsha hichi kitabu apate tabu mtume na tupate tabu sisi. Subhanallah. Wakadhalika kwambia Arrahmanu ala al-arshi istawa. Subhanallah, Arrahman min shiddat rahmatullah subhanahu wa ta'ala tatajalla adhama zake na maqdira zake kwa bin Adam, na hukumu zake zimestawla ala kulli shay, kwambia mutasarrif katika hii dunia yote, kullu biiradatihi. Ndio hii maana ya Arrahmanu ala al-arshi istawa. Zaidi ya hapo msiniulize watu wanaosema hivi na hivi, laana mimi sio katika maulama. Mimi nakupeni kwa mujibu tunavyoona na tunavyosomeshwa na kila kitu. Masala aqaidia yake ni mbali, laana haikuhusu wewe wala mimi. Sisi tunataka tujue tu ndio nini maana Arrahmanu ala al-arshi istawa. Maana Arrahmanu ala al-arshi istawa inna kwa adhama Allah subhanahu wa ta'ala na kwa urehemu wake kateremshia hii Qur'an na adhama yake na makdira yake katika hii alotupa yote, ana mwenyewe ndo ana hikma zake kutujalia mutasarrif, bima maana mutasarrif kwa kila kitu katika hii dunia, mfahamu, na mamlaka yake yote kwa irada yake yeye, kwa mujibu ya tafsira Qur'ani ndio ilivyoandikwa na ndio tulivyoona aghlab le tafsirat, sio kama anavyosema watu kama Rahmani no kama kuna arshi sijui imestawa akakaa kwenye kiti akanini. Abadan, hayo mambo msiniingize wala nyinyi msijiingize, lianna wakwambia la tasalu an dhati aluluhiyya, msiulize ndo nani Mwenyezi Mungu, yani kakaaje la abadan, haya hatuhusu ya akhawati. Sisi hatuhusu sam'an wa ta'a ya Rasulullah wa sam'an wa ta'a ya Allah, uliotuamrisha tuyafatize. Fa subhanallah. Juzi juzi kuna mmoja katika subhanallah, yule aitwa nani, Samiri, ya Rabbi, inshallah biidhnillah taala, inshallah hiyo video suala laulizwa nitaitoa biidhnillah taala. Nimesahau bidhabt, lakini nitatolea biidhnillah, nitaitafuta niwaambie inno swali gani kaulizwa na kajibu jawabu gani. Jawabu lake lilikuwa zuri sana, lakini inshallah nashaka sana video ninayo, na kama ninayo video biidhnillah taala nitatumia kwenye ile group letu mpate kuiona maana ya video na kamjibu nini yule aliyemuuliza swali. Subhanallah, kamuuliza swali kwenye maudhui ya Qur'an, lakini kamjibu jawabu masha Allah, yani muqni'. Subhanallah. Thumma rabbil alamin asema lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Subhanallah. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara, ay yeye ndo mmiliki wa ardhi na mbingu, yeye ndo mutasarrif kwa kila kitu, yeye ndo anaojua yalokuwa kwenye maadin, yalokuwa kwenye turabi, huwa kwenye michanga na chini ya michanga na khairat zote zilikuwepo, ambapo sisi hatuna ilmu zaidi alikuwa na ilmu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mingi na khairat zake nyingi alizozijalia kwenye ardhi. Subhanallah. Hal tutakuwa sisi twajua au tunao ilmu kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, au twajua maadini yake au twajua khairat zake ila Allah subhanahu wa ta'ala? Abadan, hatuwezi kujua ila mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Fa idha kwambia lahu, anayo, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma, ili huwa baina al-ardi wa baina as-samawati wa ma tahta ath-thara, na mpaka chini ya huwa al-ardh wal khairat yote Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ndo anakujua. Wa huwa akasema wa tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Subhanallah. Hata ikiwa wewe subhanallah, ikiwa utamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, utaomba dua, inshallah dua sio kwenye lisan, inshallah kwenye moyo, wa innama anajua siri yako nani na akhfa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan hatta khatira hadithi nafsi, yani haitaji wewe sangine hata kusema kwa nguvu, sangine subhanallah, subhanallah, mtu una kitu kwenye moyo wako umekitamani, hujawahi hata kukiomba kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akupa. Sema ya Allah, ya reti ningekuwa nimeomba pepo, mimi nimefikiria tu Kwenye moyo wangu Mwenyezi Mungu kanipa. Na hii yatokezea sana, sio kwa kuwa inamaanisha wewe usimwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala bilqaul abadan, inma inno akuonyeshea Allah Subhanahu wa Ta'ala inno mimi nayajua yote, ikiwa kwenye yaalamu nini, wa in tajhar bilqaul, ikiwa wewe utasema bilqaul kwa sauti au hujasema kwa sauti, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, yeye ajua yote, ajua siri iliyokuwa unayo kwenye nafsi yako na uliokuwa umekificha katika nafsi yako na khatiri yako. Subhanallah. Faidhan bin adam sawani wao umezungumza bilqaul au mfano tuzungumzie hapa, umemdhulumu mwenzio bilqaul, umemdhulumu mwenzio katika nafsi yako, tukasema mimi ataniona huyu kwenye nafsi kadha, Mwenyezi Mungu ajua umemchukulia ubaya gani mwenzio. Faidhan si lazima useme ubaya unao kwenye moyo, Mwenyezi Mungu kishaujua, sio lazima ujue watu wote, lakini Allah kishaujua. Na kadhalik mambo mazuri, una mambo mazuri kwenye nafsi yako, qalban salim. Faidhan bila kusema subhanallah, Mwenyezi Mungu aijua nia yako, ino nia taksalima. Walakin bin adam labud igauke kuna qawlan wa fa'lan, yani daiman ukiwa utaomba utadhukuru, idhan utadhukuru bilisan wa bilqalb, yote igauke kwa pamoja. Lakini kama hujamwomba Allah kwenye mdomo subhanallah, walakin yani lakini unacho kitu kwenye moyo wako kizuri kibaya, dua nini, Allah huwa a'lam bikulli shay. Akhawati alazizat, subhanallah. Fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, yeye ndo mwenye kujua hadithi nafs, siri ya hadithi nafs, yeye mwenye kujua khatiri ya kwenye moyo wako, yeye mwenye kujua iliyokuwa unaofikiria kwenye akili yako, na duna bila ya kutoa neno kwenye nini, kwenye mdomo wako. Subhanallah. Thumma Rabbi yasema Allahu la ilaha illa huwa lahu alasmaul husna. Allah subhanahu wa ta'ala lahu nini? Lahu alasmaul husna, yeye ndo mwenye asmaul husna, yeye ndo alikuwa na sifat zake, yeye ndo alikuwa na dala zake. Fa idhan kilmat Allahu la ilaha illa huwa ndo nini? Yani la maabuda bihaq illa Allah subhanahu wa ta'ala, inna usimwabudu illa nani? Illa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu min inda Allah, umwabudu yeye faqat la ghair, usimwogope fulani wala ilan, bima innak qalbik imanan imezidi, una iman thabit na unayo kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na unao makhafat Allah na khashyat Allah subhanahu wa ta'ala. Itamini ya ukhti, wewe uko kwenye qalban yani malaka, yani kama umemiliki dunia wama fiha. Nzen lahu alasma alhusna, yeye ndio alikuwa na sifa zake, yeye ndio alikuwa na dalal sifatu alkamali almutlaq, hakuna mtu mkamilifu illa Allah subhanahu wa ta'ala faqat la ghair. Akhawati alazizat. Fa idhan tukarudi kwenye aya ya kwanza mpaka aya tulofika. Subhanallah, turudi kwenye, inamaanisha nini? Turudi kwenye msingi wa Qur'ani al-Karim akhawati, turudini kwenye msingi wa Qur'ani al-Karim, turudini kwenye kufahamu ndo nini Qur'ani al-Karim. Subhanallah. Taban sisi tumemaliza surat al-Imran kwa kuwa tuanze surat an-Nisa, lakini haqiqatan biidhnillahi ta'ala mimi kwa nafsi yangu napendelea inno kila nikamaliza sura niende sura nyingine wahakadha, kama kuvunja ile malal, kuiksir malal, lianno sura ndefu sana pia zina muda mrefu, halafu kadhalik zina maneno makubwa yani kama surati Nisa. Hakikatan nataka nikalie uzuri na nijue inno vipi ninapokuja kuitoa niitoe kwa uzuri, sio basi hivi hivi, laano ina mambo mengi. Falidhalik ndo nikasema ni stop, nisitoe kwa sababu surati Nisa. Falidhalik nimekuja kwenye sura Taha, lianno najua mimi na nyie tuhitajia ndo tuifahamu ndo nini Qur'an al-Karim. Hakikatan akhawati, nimependa kutoa, basi nitatoa hivi kidogo lianno biidhnillah taala audio inakuja ndio itakuwa refu kidogo, na tutazungumzia pia kadhalik baadhi alqisas waliokuwa wamekamata Qur'an al-Karim, Mwenyezi Mungu kajalia nini, na walioacha Qur'an al-Karim Mwenyezi Mungu kajalia nini. Faaktifi kwenye hapa lianno haqiqatan kila nikataka kuanza kutoa tafsiri wa bi amana, nasema kweli dhuruf mara hili mara hili sipati fursa, lakini leo nimepata fursa yangu ndogo, nikasema nitoe nianze nipate kumvunja huyu shetani inno asituvunjie durusi zetu wala asituvunjie tafsiri ya Qur'ani yetu. Faidha nimesema walau inshallah kidogo tutoe an sura Taha, lakini biidhnillahi taala kwenda tukaiendeleza na tukatoa na baadhi alqisas. Faidha tutastop hapa, wa hal ataka hadithu Musa, tupate kuendelea maana ya hii qissa ya Saidina Musa mpaka hapo ilipofikia biidhnillah. Fa akhawati alazizat, Na jinasih nafsi yangu na nasih na nyie akhawati, tusitupe Qur'an al-Karim walau hizb. Kama mtu hawezi kusoma juzu walau hizb, ile wardi yake asitupe. Wajazakumullah kulli khair wa barakallahu fikum. Insha Allah, insha Allah biidhnillahi taala, darsi nyingine biidhnillah. Naomba Mwenyezi Mungu anipe wasa insha Allah usbu'i inayokuja biidhnillahi taala. Ahsantu wa jazakumullah kulli khair wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.